Hello my good people and welcome back again to Rick Be TV. Leo tuko na mzee mzima Shaggy na tumekuja kupiga story na yeye. Nimesikia kuna mwishene na nikamtafuta. Inakuaje mzee?
Poa sana.
Uko salama?
Kabisa kabisa, 100%.
Naonekana kila siku kuna nguvu.
Mimi kwa na nguvu ni pesa.
Eh.
Yeah, Mimi uko na do.
Kwani unakuanga na pesa aje?
Mimi ni mtu serikali inafomio 2027 wataniomba loan.
Be serious.
I have money.
Na kama uko na pesa, jana kuna yule rafiki wetu mwingizaji Eric Omondi alikuwa ameshikwa pale na kuna nini cash bill ilikuwa inahitajika. Mbona hukukuja kumtoa?
Nilitoa, nilitumia Eric kwa simu.
Acha uongo Shaggy.
You know me, I'm a busy man. Si need kukuja tina mapesa ni show off. Hiyo ni kazi ya watu wana do.
Unamaanisha ile time Eric alitolewa ni wewe ulituma pesa?
Mimi nilituma pesa. Unajua sisi watu tuko na pesa, we do wiring. Hawa watu wana Pesa, cashless.
Cashless.
Hawa watu wana pesa wanacheza na 100K. Hao ndio akina Ringtone watu wa 2000, akina KRG watu 100K wa kujionyesha. Sisi ni watu we have money, we wire.
Umeongelelea mambo ya Ringtone. Ringtone jana alikuja pale Milimani Law Court na 2 million cash money. Cash kiwa amebeba na karatasi.
2 million cash.
Cash.
Akapitia wapi na 2 million?
Si alikuwa ameweka tu kwa kabag kadogo hivi.
Akapita wapi?
Mimi si alikuja tu tukaona amekuja.
Ah, wewe unacheza na 2 million wewe. Ringtone ni mtu akiwa na 2 million hata hezi ongea.
Kwa nini?
Anatoa wapi 2 million?
Kwani hiyo ilikuwa nini?
Hakuna, Ringtone alikuwa na 4000.
Shaggy, be serious.
Ai, hizo zingine zote zilikuwa ni chumvi. Kwa hiyo nini hiyo karatasi ilikuwa na chumvi na sukari na mchanga.
So hapa chini alikuwa ameweka chumvi, sukari na mchele.
Chumvi, sukari na mchanga. Akifanya hivi ingemwagika yote. Si ndio sasa unaona alitarua kidogo. Alafu ameshikanisha na glue isiende sana. Ilikuwa 4000.
Unamaanisha ilikuwa 4000?
4000. Ringtone has nothing.
Na mbona alikuwa anasema amekuja na milioni 2?
Wapi alitoa?
Hakutoa.
Si aliingia hapo wakati wacha hata mimi asinipe basi. Aite media zote aende hivi na 2 million apeane. Tuone ni 2 million.
Tulimwambia achague tano.
Hawezi, anatoa wapi tu? Huyu unacheza na 2 million wewe.
You mean Ringtone hana pesa na ni mtu anaishi Runda, ako na Range Rover na Mercedes.
Gani? Kuhire Range Rover ni 5000.
Kuhire wapi wewe?
Ah, you should know people. Kuhire tu for photoshoot ni 5000.
Oh, upigwe nayo picha.
Upigwe tu nayo picha picha picha.
Na nyumba nayo.
Nyumba anaishi Kayole hapo kwa Dio analipanga 2500.
Na ile nyumba tunamwonanga nayo Runda.
Hiyo ana hire pia. Hiyo kuhire hiyo anatumia 10,000. So Ringtone per month anakuwa ameweka 30,000 ya kuhire vitu.
Lakini Ringtone ni mwimbaji mkubwa wa gospel.
Unajua najaribu kufikiria ni mwaka gani hiyo.
Mwimbaji mkubwa.
Which year? 2000 and I think I think bado I think it was 2006.
Akona ngoma nyingi.
Ngoma nyingi gani?
Kuna ngoma kama ametoa juzi, alitoa na ule madam yule wa Tanzania.
Sio Wawili wa Tanzania.
Wawili wa Tanzania.
Hiyo Hiyo ni 2016.
Ile alishoot mpaka na ndege.
After hapo
Pia alitamba sana na ngoma Pamela.
Pamela njoo kwa Mungu tukiwa form 1. That was 2003. Ringtone has two songs. We ni wapi ushaienda concert ukaona Ringtone ameitwa perform?
Labda kwa kanisa sana sana namuona kwa.
Kanisa gani?
Naonanga tu amewekwa.
Kanisa gani? Ringtone ukimuita concert munataka kuboeka. Juu ako na wimbo mbili peke yake.
Umemaanisha Ringtone anaishi Kayole si Runda?
Ringtone anaishi Kayole single room. Ringtone has nothing. Mimi najua I know caretaker wa Ringtone vizuri sana in and out.
Acha mzaa. Mpaka caretaker wake.
Si Ringtone hata amekatiwa stima.
Lini?
Ah. Si unajua huko stima Kayole ni za postpaid zile za kitambo zile. Imeshindwa kulipa.
Na ikakatwa.
Na imekatwa vibaya sana. Ringtone has nothing. Tafuteni watu wako na pesa sisi. Wacha hata na KRG. Those people, they have nothing.
KRG mtu alitoa laki.
Laki gani? Wewe unacheza wewe. Laki gani?
Hana chochote.
Eriko is my friend, my very good friend. We know each other. Yeah, tulijuana kitambo sana. Eriko nimemsaidia sana. Eriko hizi tu anaendaka mimi ndio cater for everything.
Mbona sikusikia akikushukuru wewe Shaggy, wacha uongo.
Because me I play down to earth. Namwambia Eriko sitaki kusumbuana huko na watu, nipe nipe nipe. So don't mention me. Tu hizi tu anaenda, I provide.
Ile kitu nashtua mashabiki wangu ni kwamba kusema jana ile karatasi Ringtone alikuwa amebeba ni unga imewekwa super glue.
Imewekwa mchele, mchanga zote ziko hapo. Ilikuwa na 4000. Ringtone asiwadanganye. He has nothing.
Sure.
Yes, 100%. Ringtone has nothing.
Watu wangu tumekuwa tukipiga story na yeye Shaggy, mmesikia venye amesema Ringtone yako amebeba pesa ila ilikuwa mchele, sukari
Na mchanga.
na mchanga. So Shaggy, tutakuwa tukitafuta tena, tutatafuta Ringtone ajibu hiyo Then tukuje kwako.
Ajibu.
Kama ni uongo.
No, si atashindwa kujibu. Mumfanyieni interview akiona hiyo 2 million mnaiona hivi.
O alete tuione.
Alete hiyo 2 million tuione.
Na tupeleke kwa hao watoto walikuwa Hapo ndo utakubali.
Na tuende kwa hao children's home. In fact mimi niko Ringtone kama afanya hivyo nitamlipa double.
Sure.
Yeah, Yeah, nitamlipa 4 million.
4 million. Wacha tuachie hapo. Wacha tumtafute Ringtone tupige story na yeye ndio turudi kwake ampe 4 million. Till next time, make sure umesubscribe. Bye bye.